Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizina fawzan 'azima. Watukufu wa Islam, bado tunaendelea na silsila ya tarbiyatul auladi fil Islam, na tumefikia kulizungumzia suala lile lile ambalo tumeliacha katika kipindi kilichopita ya azawaju maslahatun ijtimaiya, ndoa na maslaha yake yanayopatikana katika jamii. Tukafikia pahala tukazungumza kwamba hii ndoa kuna upendo unapatikana kutoka kwa mwenye ndoa ambaye ni mume na mke, na wote wanachachawizana katika suala lile na furaha inapatikana. Na kwa munasaba huo ndipo pale tunapozikuta hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama zinavyoashiria furaha ya ndoa inapopatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tuliyokwisha kuashiria katika kipindi kilichopita kwamba mastafada al-abdu al-mu'min ba'da taqwa Allahi khairan min zawjatin saliha, hakuna faida kubwa anayoipata mu'min katika hadithi ya Ibn Majah kama kupata mke bora baada ya takwa. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuruzuku ucha Mungu, ukawa unamcha Mwenyezi Mungu, unafanya yale ulioamrishwa, unakatazika na yale uliokatazwa, faida nyingine inayofuata pale ni kupata mke bora. Ni nani mke bora? Bwana Mtume aliwahi kusema, na kama katika hadithi hii akabainisha akasema, man idha nadharta ilaiha sarratka, ni yule ambaye ukimtizama anakufurahisha. Na kila mmoja huwa anafurahishwa na jinsi mkewe alivyo, ndio maana akamchagua, ndio maana akamuoa. Na hapo ndipo unapoona ule utulivu na upendo unapotoka kutokamana kwamba unatizama kitu ambacho kinakufurahisha macho yako na moyo wako. Wa idha amartaha ata'atka, na unapomwamrisha ukatoa amri, usifanye hivi, fanya hivi, mke wangu fanya vile, maadamu ni katika halali na kheri, basi mke anakutii. Lakini unapoamrisha katika shari, hakuna. Katika hadithi tumeambiwa, ndio ni qaida asasia, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Mtume aliwahi kutuambia hakuna taa ya kumtii kiumbe katika jambo la kumaasi muumba. Kwa hiyo wale wanawake wanaosikiliza habari hizi wasije wakadhani ni kila amri anayotoa mume anapaswa kutiiwa au kusikilizwa. Ni kila amri ambayo haina ndani yake maasia wala haina ndani yake kumaasi Mwenyezi Mungu. Kama mume atakuamrisha jambo ndani yake kuna maasia ya kumaasi Allah jalla jalalu, basi hapo tunaambiwa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kwa ajili hiyo basi taa ni katika maarufu.
Kumtii mtu ni katika mambo mema na mazuri na ya kheri ya halali. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ad-dunya kulluha mataa, ad-dunya mataun, dunia ni starehe. Hii dunia hiyo tulioletwa hapa ni starehe tupu iliyokuwa hapa katika dunia. Watu wako hapa wanakuja kuponda starehe tu, lakini Mtume anasema wa khairu mataiha, lakini kuna starehe bora katika hii dunia, nayo ni ipi? Almar'atu saliha, ni mwanamke mwema. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Anasema dunia yote hii ni starehe, lakini ukitaka starehe nzuri bora kuliko starehe zote, tena ya halali iliyokuwa njema kabisa, ni utafute mke mwema, utastarehe, utakuwa uko katika pepo ya dunia. Kwa ajili hiyo basi ni kitu muhimu sana ambacho tunakizungumza katika njia ya kumjenga mtoto. Leo tutaingia katika faslu ambayo ni karibia ya mwisho ya maslaha yanayopatikana kijamii katika ndoa, ambayo ndo hiyo kwamba taajuju al-atifa al-ubuwa wal-umuma, ile upendo na huruma na mapenzi mawadda kati ya wapendanao yanatokea na ya kusababisha utulivu na furaha kwa wanandoa kama jinsi ya hadithi zilivyoashiria. Hapo ilikuwa ni mwisho wa kile kipengele chetu cha azawaju maslahatun insaniya. Sasa tuingie katika kipindi au kipengele cha mwisho kabisa, azawaju ikhtiyarun wa intiqaun. Ndoa ni kuchagua na kuwa makini katika suala hilo. Kama tulivyosema kwamba ndoa ndio maisha yako. Azawaju rihlatul umri, ndoa ni safari ya umri wako, na safari ndio unajua tena. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi imepokewa akisema, as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni kipande cha adhabu. Mama Aisha na yeye akasema, lau sikumsikia Mtume akisema hivyo, mimi ningesema al-adhabu qit'atun min as-safari, adhabu ni sehemu katika safari. Akaifanya ile ndo masdar. Kwa ajili hiyo basi, ukiwa katika safari kuna mambo mengi yanakukuta. Kwa hiyo safari ya kwenda wewe kutoka Unguja mpaka Pemba utatumia tu dakika 20 kwa ndege, au masaa 6 au masaa 5 kwa boti. Ukitaka kwenda Nairobi, ukitaka kwenda Kigali, Bujumbura Rwanda, ukitaka kwenda Bujumbura Burundi, ukitaka kwenda Oman Muscat, masaa 6 5 umeshafika. Ukitaka kwenda Ulaya Marekani ni masaa, unaenda unarudi. Lakini azawaju rihlatul umri, ndoa ni safari ya umri wako wote, sio safari ya masaa. Safari ya masaa umeziona shida zake, kuanzia uko terminal uko airport pale mpaka uwe na pasipoti, na sasa hivi mpaka uwe umepimwa corona, tena uwe nayo na certificate ile chanjo uwe umepiga, alafu tena inatizamwa si feki, lakini hii na baada ya hapo tiketi uwe nayo baada ya hapo unaambiwa kila pale kuna matangazo hapo, kiambia ukifika hapo unaambiwa no smoking, unaambiwa hapa fanya hivi, mpaka ukiingia kwenye ndege uko taabani na bado wanakufuatilia. Ukifika pale anakuja mtu anakuambia hapa ulipokaa ni pahala ambapo ni mlango wa dharura, kitokea jambo moja mbili tatu fanya hivi. Alhasil unaweza ukasema jamani, mi bora nishuke, maana hii safari kila ninapofika ninapopita naona matangazo ni mengi, instruction nyingi, kwani kuna nini? Hii ni safari ya masaa tu. Sasa ndoa ni safari ya umri wako wote, na lazima kuna mikakati yake, kuna instruction zake, kuna shuruti zake, kuna mambo ambayo ukitaka kuya achieve, kuyapata lazima ufuate, na huwezi kupata hayo kama utakuwa mbali na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo miongoni mwa yale ambayo tumeagizwa Tutafute mke mzuri, tumtafute mke bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuhadithia katika hadithi ambayo inatupa mwongozo katika hili suala la kwenda kuchagua. Kwa hiyo ndo leo tutaingia katika azawaju ikhtiyarun wa intiqaun. Lazima uchambue chambue, upekue, ufanye research mpaka umpate wa kuibuka naye awe mwenzako, kwa sababu wewe unaenda kumchagua mtu ambaye ni sharika tu hayatik, partner of your life, uko naye usiku mchana, kwa shida, kwa raha, kwa siha, kwa maradhi, kwa utajiri, kwa umasikini, baridi, joto, saif, shita, kharif, rabi, lail, nahar, kila unalala naye, unaamka naye, unaenda kumtafuta mtu ambaye utakuwa pamoja naye 24/7, hakubanduki. Kwa hiyo ukijitafutia adhabu umejitia kitanzi, inakuwa hiyo si ndoa, bali itakuwa ni ndoano. Hii ndio pale watu wanapoichukia ndoa kabisa kabisa. Si kwamba ndoa ni mbaya, wamefanya uchaguzi mbaya. Si kwamba ndoa ni kitu ambacho ni cha kutukanwa au ni kitu kizuri ndoa, lakini pale unapokuwa na maamuzi mazuri ndo idha tazawwajta fakun hadhiqan wandhur ila alghusni wa manbatihi. Unapotaka kuoa, kuwa mweledi, mchunguze unayetaka kuoa, kumwoa au kuolewa naye, tena ufanye upekuzi, upembuzi yakinifu. Wandhur ila alghusni wa manbatihi, tafuta mpaka anasema mzizi na tawi la pale unapotaka kwenda kuoa, ili upate kufanikiwa baada ya hapo. Mtume anasema tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa sifa nne au kwa mambo manne. Hapa Mtume anatoa habari kwamba watu humuoa mwanamke kwa sababu ana mambo manne. Tunkahu almar'atu li arba'in lijamaliha, limaliha, walihasabiha, walidiniha. Mwanamke huolewa kwa sababu ya uzuri wake, na mwingine huolewa kwa sababu ya mali na utajiri wake, na mwingine huolewa kwa sababu ya nasaba na mlango aliotoka, na mwingine huolewa kwa sababu ya dini na tabia zake. Sasa Mtume anaelekeza pahala, kaacha jamal, kaacha mal, kaacha hasab na nasab, kenda katika jambo moja muhimu sana, na ndilo analo tuambia sisi wafuasi wake tu strike na tulikimbilie na tulitafute hilo. Anasema fadhfar bidhati dini taribat yadak. Fadhfar bidhati dini, yani fafuz bidhati dini, maanake wewe mchague yule mwenye dini. Kama sifa hizi zote hizo umezijua, uzuri, utajiri, mlango na nasaba, lakini na dini, we nenda pale palipokuwa na dini. Bila shaka hili jambo ni zito sana kwa baadhi ya watu ambao hamuhumu dunia, hamu yao ni dunia, kwamba mwanamke ana hela hata akiwa hana dini, mimi niko tayari nitakufa naye. Mwanamke mzuri hata awe hana dini, mimi huyo ndo ananifaa, manake nitapata sifa mitaani kwamba da fulani amechukua mke bomba, lakini dini hakuna. Mtume anakuambia fadhfar bidhati dini taribat yadak. Na hali hiyo hiyo igeuze upande wa pili kwa wanaume vile vile, mwanamme mchague yule mwenye dini. Ndio maana Sayyiduna Al-Hasan alipoulizwa, Al-Hasan Al-Basri, biman uzawiju ibnati, nimuozeshe nani binti yangu? Amekuja kuposwa labda na fulani na fulani na fulani, watu waliokuja wanataka mke kwangu, nani nimchague, nimpe, nimkabidhi mwanangu? Ngambia zawijha taqiya in ahabbaha akramaha wa in karihaha lam yadhlimha Muozeshe mwanao mcha Mungu. Zawijha taqiya, muozeshe mwanao mcha Mungu, yani mchague katika hao waliokuja kuposa mcha Mungu. In ahabbaha, ikiwa atampenda mwanao, akramaha, atamkirimu. Wa in karihaha, ikifika labda kama atamchukia, lam yadhlimha, hatomdhulumu. Hizi ni sifa ambazo mcha Mungu atakuwa nazo, kwa sababu kuna watu hupenda mwanzo mwanzo, lakini baadaye akachukia, akamdhulumu, akamfanyia mambo asiyofanyiwa mwanadamu. Kila alichompa mkewe yule akamnyang'anya, akamwambia ulikuja hapa huna chochote, kwa hiyo unaondoka hapa, acha hapa kila kitu. Ni katika dhulma kubwa wanaofanyiwa wanawake. Umekuja hapa mwembamba, unafikiri kwenu ulikuwa unakula kama hivi wewe? Anamsimbulia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo in zawajtaha taqiya, in ahabbaha akramaha wa in karihaha lam yadhlimha. Mcha Mungu ukimwozesha huyo atampenda, na kama akimpenda atamkirimu, na kama hatompenda hatomnyanyasa wala hatomdhulumu, kwa sababu anajua adhulmu dhulumatun yauma alqiyama. Kwa hiyo tuje katika suala hili la azawaju ikhtiyarun wa intiqa. Kuoa jamani, umuhimu hapo kuna kuchagua na kuwa makini katika suala hili la ndoa. Nikupe baadhi ya mifano kwa waliochagua na walioweledi na waliokuwa na tahadhari katika suala hili la ndoa. Sote tunamjua au tunamsikia Al-Imamu Al-Juwaini, Abul Maali Abdul Malik ibn Abdullah ibn Yusuf Al-Juwaini. Juwaini baba alipotaka kutafuta sasa mtoto, angalia hichi kisa kinakwenda sambamba kabisa na darsa yetu hii ya tarbia. Abul Maali baba ambaye Al-Juwaini baba huyu baba yake Imamu Al-Haramain. Ukisikia Imamu Al-Haramain pahala popote, imamu wa haram mbili hizi Makka na Madina, usije ukafikiria anazungumziwa Mahir Muaiqli au As-Sudaisi au Shuraim au Abdallah Al-Juhani au wengineo, kina Sheikh Ali Jabir au kina Muhammad Al-Muhisni au kule Madina kina Ali Hudhaifi na wengineo. Al-Imam Al-Juwaini, Al-Imam Al-Haramain hapa ni mmoja katika mabingwa wakubwa katika madhhabi al-Imam Shafi'i aloacha athari kubwa sana. Imam huyu miongoni mwa faida kubwa alizotupa sisi ummati Muhammad ni kutupa kitabu kinaitwa Al-Waraqat kidogo fi usuli al-fiqh, katika usuli al-fiqh. Huyu inshallah kumtaja hivi hivi katika dakika 2-5 ni ngumu sana. Tutakuja inshallah kumwekea halaka yake na kuzungumza katika zile halaka zitakazokuja za kuwazungumzia wema waliotangulia. Al-Imam Al-Juwaini baba yake sasa alipotaka kuoa alijua kwamba mbele yangu kuna project nataka kuianza, na hiyo project nia yake anataka kumtengeza mtoto ambaye atakuja kuifaa dini na kuwafaa watu umma. Kwa hiyo anafanyaje sasa katika project yake hiyo? Akaanza kumtafuta mke. Mke mwenyewe sasa alikuwa anamlea mwenyewe, ni katika jawari ambao amewachukua, akawa yuko nyumbani kwake anamlisha mwenyewe. Kazi yake ilikuwa kama kutoa kopi za vitabu wakati huo, anachukua pesa za halali anamlisha yule binti mpaka amekuja amekuwa. Yani anahakikisha kwamba huyu nia yangu baadaye nije nimuoe, lakini kabla ya kumuoa namlisha kila kitu kilichokuwa cha halali, ili kuna project ambayo mimi nimeipanga ili ije kunifaa na kuifaa dini siku za mbeleni. Inshallah katika kisa hiki tubakie hapo, ili katika kipindi chetu kijacho tuwe ni wenye kuendelea na habari hii. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie watu wenye tabia njema na akhlaqi nzuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh.